Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, siku ya leo ikiwa ni siku ya Jumapili, yani tarehe 3 ya mwezi wa 5 mwaka 2026, basi fahamu majira ya saa 12 jioni tutakwenda kuutazama mtanange kati ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Timu hizi ambazo kwa sasa zinawania ubingwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2025 2026, ambapo kuelekea katika mchezo huu unaona umepangwa kuchezwa majira ya saa 12 jioni katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo uliopo Mbweni jijini Dar es Salaam, ambapo Simba ndiye mwenyeji kuelekea katika mchezo huu. Fahamu kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club, mpaka sasa kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC anayeongoza kundi au anaongoza katika msimamo ni Young Africans ambaye yeye amecheza mechi 19 akishinda michezo 14, sare michezo mitano pasipo kupoteza mchezo wowote. Young Africans wamefunga mabao 44 na wakuruhusu mabao matatu wakiwa na goal difference ama tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni 41 wakiwa na pointi 47 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Simba ambaye ndiye mwenyeji tunaona yupo katika nafasi ya pili. Mnyama Simba yeye pia amecheza michezo 19. Katika michezo yake 19 ameshinda michezo 12, sare michezo 6 na kupoteza mchezo mmoja. Vile vile kumbuka kwa upande mwingine tunaona klabu ya soka Simba Sports Club wao wamefunga mabao 32 huku wao wakiruhusu mabao 7 wakiwa wana tofauti ya magoli ya kufunga na kufunga 25 wakiwa na alama 42 katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo kilichopo kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuelekea katika mchezo huu siku ya leo dhidi ya kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club, basi Simba wanahitaji kupunguza tofauti ya magoli, kupunguza pointi ambazo wamezidiwa dhidi ya kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club. Kumbuka Simba amezidiwa alama 5 kuelekea katika mchezo wake dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Bwana, kabla ya kuendelea kuelekea katika mchezo huu, kama wewe ni mshabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, unao nafasi ya kwenda katika eneo la comment na kutuambia kwa upande wako kuelekea katika mchezo huu, je, klabu ya soka ya Simba na Yanga ni klabu gani ambayo unaona itakwenda kuibuka na ushindi? Kisha like video yetu kama unaamini klabu yako itakwenda kupata ushindi mbele ya timu pinzani. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka Yanga leo, basi fahamu klabu ya soka ya Simba Sports Club wameweza kupata pigo kubwa kwa sababu kuna nyota wao muhimu wa kikosi cha kwanza ambao wanatarajiwa kukoswa ama kukosekana katika mchezo huu dhidi ya Yanga Sports Club. Mchezaji wa kwanza ambaye Simba wanatarajia kumkosa ni golikipa, hapa tukienda kumwongelea Musa Kamara Pinpin. Lakini mchezaji wa pili ambao Simba wanatarajia kumkosa ni golikipa, hapa tukienda kumwongelea golikipa bora kabisa ambaye kwa sasa anafanya vizuri Yakubu Suleiman. Lakini mchezaji mwingine ambaye klabu ya soka ya Simba wanatarajia kumkosa ni mchezaji ambaye anacheza katika eneo la ushambuliaji, hapa tukienda kumwongelea Jonathan Sowah ambaye kwa sasa tunaona ameweza kusimamishwa kuitumikia Simba. Hii ni kutokana na kwamba kuwa mtovu wa nidhamu. Lakini fahamu mchezaji mwingine ambaye klabu ya soka ya Simba Sports Club wanatarajia kumkosa leo ni mchezaji Mohamed Bajaber ambaye naye pia tunaona licha ya kufanya mazoezi na kikosi cha klabu ya soka Simba basi atakwenda kukosekana. Lakini mchezaji mwingine ambaye Simba wanatarajia kumkosa ni beki kitasa, hapa tukienda kumuongelea Wilson Nangu ambaye naye pia anauguza majeraha ya goti ambaye ameweza kuwapata akiwa na klabu ya soka ya Simba. Lakini nyota mwingine ambaye klabu ya soka ya Simba Sports Club wanatarajia kumkosa ni Abdulrazak Hamza ambaye naye pia tunaona anauguza majeraha ambayo amepata akiwa na klabu ya soka Simba na kuweza kufanyiwa operation ya goti. Lakini nyota mwingine ambaye klabu ya soka ya Simba wanatarajia kumkosa ileo ni Anicent Oura, ambapo mchezaji huyu tunaona naye pia kwa upande mwingine aliweza kupata majeraha katika mchezo ambao Simba walicheza dhidi ya Yanga pale visiwani Zanzibar. Kwa hiyo tunaona uwezekano ni mkubwa wa Elie Mpanzu kuanza siku ya leo katika nafasi ya Anicent Oura. Kwa hiyo tunaona hiyo ndio orodha ya wachezaji ambayo Simba wanatarajia kuwakosa leo kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Yanga Sports Club.